Naweza kuua.
Tumetoka. Hebu kumbuka kule tumetoka.
Mimi tukikaa na wewe naweza mimi naweza kuua.
Just think about our kids.
Na,
Just think about our kids. Just forgive me. Twende nyumbani tukaongelele. There's a lot you don't know about me, baby.
there is nothing, there is nothing to talk about.
Please.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604, alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Sasa ni wakubwa, simuwasumbue tu kidogo dakika hata sorry kwa kuharibia safari. Mko fiti?
Uko poa.
Tuna project tunafanya, sisi ni watu wa media.
Mhm.
Sijui kama mnajua hizi sura, ni sura common sana kama nyinyi ni watu wa media, mkiangalianga vitu kwa media, labda sura zingine zinawaleteanga news kwa habari,
Mhm.
Ah,
sura zingine unajua sura yote hapa,
Yeah.
hakuna sura najua mimi hapo.
na nyinyi wa Kenya. On a serious note,
On a serious note.
Ana serious no.
do you watch news?
Yeah,
Ai, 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 na vile
Mhm.
lakini sijaiona sura kama hii,
na hii yangu labda hao ndio wajulikani, lakini yangu
hata yako sijaiona.
na mna watch news, mna follow vizuri Kenya.
Tuna follow news lakini sijaiona yako, sijaiona ya ule.
Je, lakini acha niwaambie ukweli, sisi ni content creators, tuko mingi kwa TikTok sana sana na YouTube.
Mhm.
Tunafanyanga content. Acha niwaonyeshe hapa tu dakika sorry kwa kuwaambush.
Sawa.
Unajua mtu ameomba ameshinda, mtu anaiba, si ndio?
Mm, sawa.
Nikasema acha tu niwaombe, maybe mnaweza ni support pahali na siwezi undermine any support.
Mm,
Ni show you mmeiona pahali maybe. Ni kazi safi, tunajaribu kupambana pambana na kupapaja papaja. Unaweza ishika tu iangalie, unaweza iangalie tu. Comrades Flavor, umesikia pale?
mm.
Mm. Ah,
Ah,
The only flavor in the city.
aha, rahisi.
Ndio maana nimeuliza kama you belong to this city, juu nashangaa kai ndo the only flavor in the city na muijui jameni,
Ah, hatujui.
hiyo sijui.
lakini ni sawa tu, lakini mmeijua leo.
Mm. Tumeijua eh.
Mimi naomba tu saidizi moja, si hii ya kipesa.
Mhm.
Mhm.
Najua Wakenya wanaogopa sana watu wanaomba na uchumi ni noma.
Ah,
We, sasa hivi vile maisha iko.
Ukisubscribe, unisubscribe, hii imenishinda, mtamenilipa pesa.
mhm.
Wanasema just show me the way to subscribe, then let me handle the rest. Na hata mkisubscribe muendelee kuwatch na mwambie marafiki zenu Comrades Flavor.
Mhm.
Na najua nikiwacha muende hamta subscribe, mtasahau.
Mm.
Ni tabia yetu tu ya Wakenya tunakuanga hivi. Na mkinisubscribe sahii at least niko sure
Mhm.
Mm.
kitu ita pop up tu pale.
Eh,
Mnatoka kwa poma moja.
huyu ni mtu wangu bibi.
Ah, pleasure guys.
Mm.
Ndio maana amefurahi hivi, naona tu ako very alert tu hivi.
Mm. Sawa.
Mami, wanasemanga the only way to a man's heart is through the wife.
Aha.
Mm.
Mhm.
Nauliza mami tu tafadhali. Mwambie abonyeze na ubonyeze.
Ah, ah, sasa basi.
Nimeomba tu saa hizi tu. Hata mnaweza simama hapa kwa shedi dakika moja nisiwachome chome na jua.
Sawa.
Comrades Flavor. Ukifika tu hapo kwa YouTube nipatie mimi nikutafutia kazi one time.
Mhm.
Hey, mi nadhani tunajulikana bana, lakini tutafika, tutakuwa tunaweka billboard kwa kila kona.
Ah.
Oh,
At least sasa nikisema useme nilikuona pale.
okay.
Usijisumbue sana.
Mhm.
Wewe ndio sasa tajiri wangu. Sasa unajua hizi zingine unaacha ni mimi ni sweat nazo tu.
Mm, sawa.
So that you can get the advantages of the bridges and finally
Sasa imekuja.
Mm.
the connection of the rich.
Mambo
Comrades, ukitafuta tu Comrades utaona tu Comrades Flavor.
Kama
Imeshafika.
Asanti. Hiyo ni family, nitakwambia ni ya nini. Unajua pia unaweza subscribe kitu
mm.
Mhm.
uanze kushangaa ama tumesubscribe kwa kitu mbaya, na vile nyinyi ni familia moja, unapata hiyo email ndio nafanya kwa
Ndio,
Ni kweli, ni kweli.
TV.
eh, Mi tuko na watoto wawili.
Mko na watoto? Wawili.
Ah,
Unapata watoto wanashangaa mami hizi ni nini na tunaona kwa TV.
eh,
Jina load load tu sijali.
mm,
Acha tu best tutahandle. Niweke off, niweke sasa off.
Comrades,
Sijui kutumia data sana. Ushamba yangu bado ni mingi, unajua.
mm, ndio hiyo.
Bado nazisomea somea. Hiyo iache tu hivyo sasa.
Mm,
Iko sawa.
Mhm.
So huwa we do family content na mara mingi ni kitu tunashuhudia, especially tulianza hii idea 3 years ago when we realized there was a gap, because unajua hata mtu akiingizi mambo ya YouTube lazima ujue unataka kufanya nini juu ya nini na ya nini, tuone kama unaweza dumu.
mhm, mm, mm,
Hata tuna celebrate anniversary yetu ya tatu next month, 3 years in the game.
mm.
Mhm.
Ah, congratulations.
So, thank you sana.
Mm, mm,
So we are trying to educate, it's a family content, ku encourage watu in marriages through using those in marriages.
yeah,
Maybe unajua siku hizi there are a lot of divorces, sijui kama mmenotice.
yeah.
Watu wengi wameachana, kuna single mothers, single fathers, watu wako na kiburi, yani mtu
Ni kweli, ni kweli.
Mm,
anasema tu ukikosea mara moja hakuna forgiveness.
Achana na yeye, ni kweli.
But ukiona wazazi wetu walikuwa na kaa till death, siku hizi wanasema kaa till sijui ni money ama ni nini, sijui ni
mm,
Based on contract.
pesa. Hey, but most of them ni based on contract, kama mmenotice, sijui kama mnazifuatilia ama marafiki zenu wenye
mm, yeah. Huwa
Na tunaangalia.
mnajua.
tunafuatilia. Mm,
Si umenotice watu wengi siku hizi ni till tu money ama shida kidogo, kiburi imekuwa.
kiburi
Ni kweli, ni
So
imekuwa.
kweli.
tunajaribingi tu kuencourage watu, na ndio maana hata nataka kuwasumbua tu kwa kamera kidogo tu,
Mhm, mm,
Mhm.
kama mko sawa, yani ile in your own honest opinion, kukuwa na watoto wawili ni how many years together?
mm.
8 years.
8 years.
Mimi ni waviele, acha mimi ni Mluhya. Sasa salamu ni nyingi.
Mm.
Salamu 8 years.
Yeah.
Mkubwa, msikuwe selfish.
Mm,
8 years si mchezo, na si kila mtu anawezana nayo.
Ni kweli, ni kweli.
yeah.
Wewe ukiulizwa, na nitauliza mama, ni nini wewe unadhani imewahold for hii 8 years yenye watu wengine hata 8 months inawashinda?
Mm, mhm, mm. Eh, kile kimenihold kwa marriage 8 years is that I trust my wife so much. She's a good woman. She's a nice woman, understanding. Yeah.
Wow. At one point maybe najua bado nakuja kwako, watu kosana ni normal, especially 8 years, hata mnaweza kosana more than 8 times.
Mm. Yeah. Kukosana ni kawaida. Yeah.
So how do you solve issue ikitokea you and your wife?
Okay, when I have a problem, I talk to my wife. Tunakaa chini, tunakaa chini, tunaongea, tuna solve issue zetu. If kama I have to apologize, if she have to apologize, well and good.
Una apologizing?
Yeah, you have to apologize.
Ah, maamini ukweli ama ni chocha?
Ah, ni ukweli amesema huyu yuko sawa kabisa.
He's a good guy.
Rosa is a good guy.
Yeah,
Can't lie.
Huwezi complain.
Ah, siwezi complain.
Your secret to staying in marriage, because not every woman can manage to stay in marriage.
Ah, being submissive.
Being hey, nimependa hiyo point.
Submissive.
Acha tu nikusalimie. Being submissive. There's a lady who said once there can never be two CEOs in a company.
yeah,
Ni kweli.
There is only one CEO.
yeah,
So you are either CEO ama you report to CEO.
yeah.
Umesema submissive ikanifurahisha sana. Being submissive.
Being submissive ni ile part kuwa hata mimi nacheza na kuwa chini, kuwa nikijua kuwa huyu is the head of the family. Ya kuwa yeye ndo the head of the family. As long him, kuna wakati pia kuna mawimbi, kuna wakati tunakuwa chini tunasaidiana. So si eti every time that I leave everything to him, but he has been supportive, he has been a good man to me, and I really appreciate that.
Wow.
Yeah, and I love him so much.
I love her too.
Is he a family man?
Yeah, he's a family man, being blessed with two boys.
You two boys.
Yeah,
Yeah, two boys, and apparently we are expecting another one on the way.
yeah.
Hey, when Mluhya?
Hapana.
Power of numbers. When you have a lot of numbers, anything can change.
No, yes, yeah, yeah.
Numbers is everything. All the best. Congratulations.
Thank you.
How many months? How many 2 weeks?
Ah, 3 months.
3 months.
Yeah.
Mm-hmm, mm-hmm.
Congrats, Aki.
Asante, asante.
Hivyo mkimzaa mwanze COMRADES FLAVOUR. The only flavor imesidi.
Comrade.
Yeah.
Mwanze tu Comrade. Atakuwa very great soldier.
Mm.
Atakuwa president.
Eh, amen, amen to that.
Hallelujah. Eh.
Yeah.
Mm-hmm.
Wow.
Yeah.
Alafu kuna siku hizi pia a lot of deadbeat dads, because hiyo pia ni discussion we have to discuss.
Yeah.
Unafanya women are being blamed.
The larger part kwa fault ya wanaume. Mwanaume anakupatia mimba na toroka,
Anakwepa.
Anatoroka.
then unaanza society inaanza kukujudge, unaanza kusema wewe hata ungetulia na mwanaume na si your fault.
Ni kweli. Mhm.
Ni advice ya wanaume apart from shame on them, wa advice tena.
Apart from shaming them,
Tusimame na hapa, naambiwa hapa ndio hii advice itaingia vizuri.
okay. Apart from shaming them, I would advise my fellow men, be responsible. Be responsible. Okay, kama uko na msichana, take care of that woman. Kama uko na bibi, take care of your woman. Na kama makosa imetokea, it is good to talk over, solve the problems, because sasa mkianza kuzushiana, hii ndio inaleta shida katika ndoa. So for you to stick ama kukaa kwa ndoa ili tusione watoto wengi wanarandaranda mitaani, is for a man to be responsible.
Be responsible.
Yeah.
Baby girl.
Mhm.
Saizi ama you are, hii yako ni different.
Mhm. Mhm.
Mzee ni binadamu, binadamu huteleza.
Ni kweli kabisa.
Kila mtu huteleza, hata kwa Biblia watu wengi waliteleza.
Mhm.
Hata wale waliokuwa ma best friends wa Mungu waliteleza.
Mhm.
Tukianza na kina David, kina Solomon,
Kweli.
wengine pia kina Samson, na labda ateleze juu you are not as an exemption, anything can happen.
Yeah.
Mhm.
Ukapata by good luck or bad luck, siwezi sema ni good or bad, depending on the nature.
Mhm.
Labda aliteleza pahali, pachikana mimba pahali.
Mhm.
Huyo ni mwanamke pia, hakuna mtoto wake.
Mhm.
Aseme hataki mambo za abortion yenye watu wengi hawataki.
Mhm. Mhm.
Akwambie mami, niliteleza yenyewe, but naweza leta huyo mke akuwe wa pili, utakubali ama utaacha mwanamke mwenzako akuwe single mother huku?
Ah, hapo it needs wisdom and a higher understanding about that.
Umeanza na very good point. It needs wisdom.
Wisdom kabisa, wisdom na makubaliano kati ya mimi na mume wangu. Lakini vile akisema kuwa ataenda amchukue, ameteleza mahali, aenda akamchukue huyo bibi alete kwa familia, tukae pamoja, I don't think that could be right. But mimi ninge prefer for him to take responsibility for the action, for the things that he did. Sasa lazima ataangalia huyo mtoto pamoja na huyo bibi, lakini apparently si eti tu kwa boma moja.
Asi kwa boma moja, labda amtafutia kapahali tu hapa,
Oh, yeah. Ehe, kwa sababu singependa hata mimi mtoto wake alelewe kando ama angaike kule wakati pia yeye anaangalia watoto wangu vizuri. So the main point ni yeye aangalie huyo mtoto.
Utaacha mzee, utamwacha.
Ah, sitamwacha, sitamwacha. Na watoto wangu nao watabaki na nani? Lazima tutaganda hivyo hivyo.
Kuna sister kama wewe mwenye ako na kasista mwenye labda haja mwenye hata niacha pia nikachukue basi
Tutaongea behind the tent.
behind the tent mkubwa, lakini I hope hujateleza hivyo, lakini unajua pia
Yeah.
Kuteleza sijateleza.
tunaweza kuwa tunasema stori ya ukweli hapa ama mashaiteleza hivyo na tujue.
Sijaimpata na hata sifikiri, sijaimfikiria kuteleza.
For me,
Na wewe sasa mama ateleze juu hii kitu ni one way nini, so long as umeteleza, it also shows women can also tell they are not perfect also.
yeah, as yeah,
Mama ateleze kibahati mbaya tu, unajua saa zingine pia wanawake mnapatiwa temptations heavy, zile heavy zenye unaona saa zile umekosana na mzee, shetani nao ni nani anakuletea another guy mwenye ako very willing na with sweet lies tu, vile shetani aliwadanganya kwa Garden of Eden, anakuja na wadanganya kidogo, unaonja tena apple wrong, ukapata ati bibi yako maybe alionjwa na mtu kibahati mbaya, ni hasira juu hasira hata kidogo akabugia mvinyo, hii mvinyo pia inachanganya akili kidogo, ukasikia ameonjwa pale, lakini alirudi akakwambia, "My husband, I'm sorry, ni ile hasira tu na sikuwa nimepanga nikajipata tu."
Ni kweli.
As for me, niko na different opinion na yeye. Unajua watu wako na different hearts. Kuna mwingine ako na roho ngumu, kuna mwingine ako na roho nyepesi. For me, I'll take that as cheating.
I won't take it lightly. I will take it as cheating.
Si hata yako ilikuwa cheating, lakini amesema hawezi kukufukuza.
Yeah, for me, I won't stay with her. Okay, I cannot stay with a cheating partner.
Hey, eti wanaume. Wanaume. Aliteleza tu.
Unajua kwa nini ni nini kilimpelekea mpaka akateleza?
Unajua labda mlikosana. Je, kukosana ni mbaya?
Kukosana ndio inasababisha aende achukue mwanaume mwingine. That is not an excuse. Uniambie tulikosana nikaenda nikateleza. That is not an excuse.
Nimeona wengi wanatelezanga.
No, that cannot be.
Acha nikuulize, umeichukua even your time because most men fail huku but women do it.
Mhm, mhm, mhm,
Nimerealize most men while you are asleep, your woman steals your phone.
mm, mm,
Anachapa sura yako hivi, anaangalia juu wako, wanataka kujua pesa, nani unapatianga pesa, nani anakukuli hivi pesa hii unapelekanga wapi?
mm, mm, mm,
Na I also want to ask you in particular, ushaifanya hiyo tabia?
Mhm.
Na kuwa tu tempted
Ah, to be honest, sijai fikiria hata kushika simu yake.
hiyo, huwezi sema kweli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ah, mkubwa ukiona si ashalia hata kama hataki kusema.
'Cause, okay. He hasn't given me the reason.
Yeah. Anaweza kuwa ananiibia ni nani.
Angekuwa amenipatia reason, angekuwa amenipatia reason ya kuwa I can suspect him, hapo ndo ningekuwa na mawazo kama hiyo. But most of the time, okay, yeye hata saa ingine unipatia hata simu yake, ama saa ingine akaniambia, "Babes, chukua nenda withdraw pesa," vitu kama hizo.
Na wewe unaweza mpatia yako?
Kwa kweli simu ya mwanamke ni ya mwanamke, lakini ya mwanaume si unaona hata wallet ya mwanaume ni yetu yote.
Mbona mbona lakini simu nyinyi hampendi wanaume tukiangalia simu zenu
Na wao wanataka kuangalia simu
Simu ya mama
zetu,
zetu.
simu ya mama inakuwaga na mambo mengi, unajua kama vitu za chama, vitu sasa chama
mambo gani? Sasa chama, kwani mnasengenyana, mnasengenya mabwana za wengine?
chama inakuwaga tu ni ya wamama. Sasa huko vitu za wamama zinakuwaga hidden on the ground.
Mm, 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 mm.
Kubwa unasikia masiri yao watu wanakuanga nayo,
Nimeanza kusikia siri.
sijui hata tuseme hata tuangalie hiyo simu,
Ah,
Mm.
ona aje tumsurprise.
Mimi mnaweza angalia yangu. Yeah, you can also.
Anataka yake sana sana, hii ya chama
Yeah.
mbona ni yangu sasa?
anataka nataka. Unajua ndio umesema simu ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni yenu wawili, lakini natamani kuona
Mm, mm, mm.
Mm.
hii ni nini mbaya yenye mnafichanga yenye inatuogopesha sisi.
Yeah.
Hatuogopi, tutaiona leo tuiface, kama mbaya mbaya, kama nzuri nzuri.
Tuangalie ni nini nafichwa hapo ndani. Tuangalie ni nini nafichwa.
Mbona sasa iwe ni leo?
Mm,
Mbona iwe ni leo? Sisi sasa siku ingine.
Juu nikikwambia kesho, sio ushajipanga.
mm.
Leo nimekupata kuja
Ah,
Eh,
jipanga, utakuwa
hakuna. Hakuna. Sasa hii vitu za wamama acha zibaki tu za wamama.
ni vizuri uangalie, ni vizuri uangalie juu tume nani off guard, umetupata off guard.
Hiyo ndo pale
Yeah. Umetupata off guard. Au- Hata ukitaka uangalie yangu, uangalie yake. Yeah.
anataka yake kwanza, asi change mind.
Mbona tumejiita Comrade Flavour?
Eh.
Mbona mmeamua kuni comrade leo?
Juu leo ndo nimepata tu yani off.
Off guard.
Hey, hii simu yangu sasa.
Do you have a problem in giving your phone na tuangalie?
Ah, lakini love. Sasa si mambo ya simu ni yangu, at least kama hata ni kwa nyumba naweza kukupatia, but how comes a stranger from nowhere comes and ask nifungue simu yangu uangalie kwa nini?
Mm-mm. Ah, mbona yako ndio we ni mkali na ya mwanaume kweli?
Hii mbona mimi I'm giving my phone waangalie.
Ah, ah, hii ni yake, hata wallet tunatumiaga wote, but as for me my phone, sasa hii simu ni yangu tu peke yangu.
No, just give it. Just give the phone.
Ai,
Mpatie tu.
Just give the phone.
sis,
Ndio mzee aridhike.
Just give the phone.
Usipotoa saa mzee atadhani uko na watu.
Ah, ujue sasa usipopatiana simu nikitoka hapa nitatoka na maswali mengi. Just give the phone.
you don't trust me.
No, I trust you, David.
Sasa imefika mahali kuwa you don't trust me.
I trust you so much. Just give the phone.
Sasa imekuwa it's easy.
I trust you. Just give the phone. He
Kuoshi.
Unataka kuangalia nini haswa kwa simu yangu?
can check both phones.
Acha utaona tu tukiangalia hivi na wewe tu.
Eh, mpatie, mpatie.
Hai.
Weka password mpatie simu. Kwani kuna shida gani kupatiana simu?
Niambie kwanza unataka kuangalia nini kwa simu yangu?
Messages hapo ndio kuna udaku.
Kwa nini kwa message?
Hapo ndio utajua mpango wa kando ni nani, Ben 10 ni nani, Ben
Mm.
This is between me and him.
11 ni nani.
Sasa hiyo mambo ya mpango wa kando, mambo ya nini? For the hata koko tu, oh, 8 years unataka kumaanisha ni trust ama ni nini mnang'ang'ania simu yangu hivi? This is my phone.
Just give out the phone. Kwani sina naangalia dakika 2 na tunaenda na tunaendelea na safari yetu. We even we are late. Just give the phone.
Afadhali tu. Uko na siri sana huko.
Ndio, mbona unastuka sana?
Eh? Lakini sasa simu yangu, si ni simu yangu tu.
Unaogopa nini?
Mm. Don't fear.
Five double usidhani na hack simu, lazima uone ni nini nafanya.
Mm.
Hizi ni mambo zangu nikiweka hivi.
Mm.
Ndio vile nazipiga nazipiga naenda hivi then natulia kidogo. Hii simu ni yako peke yako, right?
Mhm.
Eh, simu ni yangu.
Mtoto hatumii, ni wewe tu.
Eh.
Sasa zingine watu hukuwa na excuse ati "Oh, nilipatia mtoto mfanyikazi."
Mhm. Mhm.
Mfanyikazi anaitumia?
Ah, ah.
It's yours personal, private.
Ah, labda my kids to watch some cartoons over there. That's all.
Oh, but they don't text. Are they at a level of texting or having to partners?
Ah, no. No.
Okay. Sasa huwa tunaenda kwa messages then we relax.
Mm.
Hapa ndo tunaambianga mtu any last words.
Na mbona mnakimbiliaga? Mbona mnakimbiliaga kwa message?
Mhm.
Si hapo ndo kuna udaku.
Si mwende kwa message ya M-Pesa muone kama kuna pesa.
Hata huko tunaendanga.
Mm.
Tukisikia you've received money from,
Oh, mnaangalia.
labda unaweza dhani unatuma pesa peke yako.
I trust my wife.
Mm. Everyone trusts their partners.
I trust my partner. I know she.
Even Adam used to trust Eve.
I know. Najua hawezi nifanyia, hawezi ni cheat. Right, babe? Yeah.
Right, but lakini sasa mbona umekubali simu yangu ifunguliwe pia we babes?
Ah, si hata mimi yangu atafungua.
Ai, tungeanza na hiyo yako alafu maybe kesho or some other day angechukua tu akafungua yangu.
Tafuta zile words moto moto zile zenye watu uone honi. Hayatumii hizo. Did you come inside? Hayatumii hizo. P2 hayatumii hizo. Oh, hutumii hizo pamba. Smash.
Hatumii.
Hatumii hizo. Eh.
Mm.
Ya born again.
Mhm.
Very good again.
FUCK.
Mm.
Hatumii hizo. Wow. Pregnant. Utakuwa umeambia wanaume 10 you are pregnant.
It's only my husband know that I'm pregnant na wewe leo nimekwambia.
Pregnant sioni bado.
Mm.
Mhm. Tafute, kwani ni words gani unatumia kwa watu?
Kwa ya nini? Si pia mume wangu yuko hapa sasa, kuna words gani naweza tumia kwa mwingine?
BNB.
Labda sasa yeye uchukue simu yake, kwa simu yake uangalie.
BNB sioni. Nitafutie BNB sioni. Nitafutie babe. Naona tumia yako. Tumia love. Abi ingine ni gani? Sikuwe ni sister yako.
Na mbona sasa simu yangu umeifanyia nini? Si unipatie simu yangu. Wacha kupunguza punguza sana.
Ah, kwani unashuku kuna love pahali?
Love ya nini? Hebu leta simu yangu.
Unashuku kuna love pahali?
Babes, hebu mwambie anipatie simu yangu. Juu mimi sasa
Ah, sikuwe mkali.
Ah, usikuwe
Kali.
hapana.
mkali, relax.
Juu sasa hii ni simu yangu.
Ndiana niko tu kwa love na shatetemeka. Na of course kuna love pahali.
Hii ni simu yangu.
How many people, how many men do you tell you love?
Kwa nini tunaulizana?
Even out of flattering?
I don't flatter anyone. I flatter my husband.
Kuja kwetu. Kidogo. Na
Ndo nini hiyo?
Dakika hivyo, dakika moja.
kuna the 25th June time ya maandamano. Take care of yourself and remember to stay indoors.
Take care of yourself and remember to stay indoors. I don't want to lose you with my kid during this maandamano.
During this maandamano, I love you.
I love you.
Jamaa akasema
Love you too. And take care for me.
for me when things
When things settle, I'll be there. Ha! See you. Who is this?
acha tuanze, anaitwa Hezbollah.
Sir Hezbollah.
Hey, wamechat 12th January.
12th January. Happy birthday, love.
Happy birthday, love. I've been awake just to see your new age and become the first one to wish you.
I have been awake.
May 60 come with more blessings, more health, and more strength. Who knew that someone who came as a patient in a very critical condition would one day become my heartbeat?
Nilete simu yangu.
I appreciate every single thing you do to me and my family.
Hey, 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 hey.
You have treated my mom as your own mom and even done things that no ordinary man would do to a woman. I'm taking a 1 week leave just to be yours the entire week. I want to spoil you heavily. I don't want to be so emotional. I love you so much.
So,
I will come to your office by 12 p.m. We head somewhere hidden with goodies.
Can I have my phone?
No, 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 wait, wait.
wait, 1 minute. Wait, wait, wait.
Ati that was so thoughtful of you and thank you very much.
That was so thoughtful of you and thank
I'll be waiting. Waka call, call.
you. They called each other 10th January Muthaiga.
28th January niko Muthaiga but jam is crazy na kuja ni bibi yake ati okay.
Mhm, mm.
2nd February. Thanks a lot I received. I've already done shopping and paid rent to welcome.
My husband is coming tomorrow for 2 weeks.
19th February tomorrow for 2 weeks.
I hope you they called me.
I hope you understand. Jamaa akasema all right.
Calls 3rd March. Received with thanks. Did you enjoy that strippers club by the way, love?
Did you enjoy that strippers club? By the way, they even attend strippers clubs.
Just be honest with me. But I can't mind even if we go again again.
Hey.
Unaona kitu jamani, you are teaching me new things. I told you from now on, I just want to enjoy it and have fun. The best part I can do with my life. Akasema we'll be going basi. Akisi, you will teach me how to drive because I feel sometimes your driver isn't giving us it privacy.
Enough privacy. We shall organize.
We shall organize. 4th April, I have some good news.
I have some good news for you.
I
Finally, I got
got tested and it is positive. I wanted to break it to you this news tomorrow, but I'm so impatient.
but I'm so impatient.
The guy called.
And thanks for the assurance.
Thanks sana for the assurance.
I don't know what I will
I don't know what I would do without a man like you. No one has ever gifted me something like that before. May God protect you, Sana. I'm sure your ex-wife must be regretting a lot of things now, but I will be the best. Mom also said thanks for the motorbike you bought my brother. At least it is helping them in running errands. They call 12 May.
12, 12 May.
I'm already in the bedroom.
Already just directing the door.
Just walk direct. The door is open.
So the guy always comes to my house.
Hey, maybe. Iko.
Maybe.
25th June, do you take care of yourself and remember to stay indoors. I don't want to lose you with my kid. I love you.
Okay.
Kwani unakwanga wapi nyi? Ni kama mko two husbands hadi anajulikana kwa. Hey. No wonder you are skeptic.
Baby. Can you read those messages and tell me who is Sir Hesbon? Read the messages. For you, read the messages for you to see now.
Yes.
Who is this guy? Na hata unamwambia you are pregnant. I thought the day that you told me that you are pregnant, I gifted you 50K to celebrate na kucelebrate.
Yeah.
Na nikakwambia nilimpatia 50K, imagine.
Unipatia 50K?
Nikamwambia 50K ni ya kumwambia asante kwa sababu amenibebea mimba. I work so hard for this family. I work so hard. I don't know kwa nini who is the, first tell me who is that? Who is that guy?
Na unamleta kwa nyumba yako. Unakwanga wapi akileta?
Kwanza no, I don't stay at home, nakuwa kazini. So I work far from home. Nafanya kahawa. Yeah. So nafanya Kahawa Barracks, tuko inside there. So nikienda kazi, I think they meet wakati naenda kazi, and I have seen that this is a patient. And she's a nurse.
She's a nurse.
Yeah. And even hiyo pesa ya nursing ni mimi nilimlipia. So nilikulipia uende ukafanye umalaya huko kani hospitalini. I did not pay for you to go and do prostitution in the
Baby, I can explain everything.
don't touch me.
Baby, I can explain everything, but tunaweza tu tuende tu home, then I can explain everything.
Usiniguze, usiniguze, usiniguze. Ah, imagine bro, kwao
Please. Please.
mama yake alikuwa na complain kuhusu perimeter wall. So I decided to kujenga hiyo perimeter wall. From there, juzi, it was it on 7, ilikuwa on 7, tukaenda nyumbani kwao.
Seven.
I laid a foundation there. Do you know how much hiyo foundation imeni cost? Wewe una
Naelewa. Mi naelewa how many you have sacrificed for me, baby.
ni kama unijui.
Baby, I'm sorry. I'm sorry.
It seems that you don't know me.
I'm sorry.
You only know me as your husband, but you don't know me.
Then please give me time to explain everything. Ni vile tu ujai pata
There is no explanation. Ni kama wewe unijui, wewe unanijua tu mimi. Alafu tena kinachoniuma, bro yake ako na nduthi.
ujai nipatia time hata kukueleza.
Si nimeona hapo kuna hiyo pikipiki imelipwa. So the guy bought the pikipiki and mimi unaniambia ni wewe nalipa hiyo pikipiki mdogo mdogo. Kwani wewe nyinyi mnanibebaje? How is your family? Ama nyinyi familia yenu mko hivyo?
Maanisha even your mom knows. Mami?
Yeah, the mom knows that we are married. Again hapo mama yako anajua huyu jamaa? Does your mother know about the guy? Yes, because naona ni kama amewakaribisha nyumbani kwake.
Baby, I'm sorry.
No, ukapigie magoti mbali.
I'm sorry. Please, baby, forgive me. Forgive me. I can go and explain everything to you.
Bro, mimi nikikufungulia hapa, nikikufungulia I have a bullet in my nani.
I can go home and explain everything.
I am working so hard for my family. I don't know why. Kwa nini anifanyie mambo kama haya? Kwa nini anifanyie mambo kama You can talk to her, muulize why is she doing that?
Unamfanyia hivyo kama una amekosa nini?
Kwa nini nafanya vitu kama haya?
Give me time to explain everything. There's always a second chance.
Unajua mimi naweza ua mtu. I can kill you.
I know, baby, please forgive me for the sake of our children and the child that I'm carrying.
Ya, mimi naweza kuua.
Tunaweza enda tu home tukaongelele.
Child, huyu mtoto ako na baba wangapi?
Ni mtoto wako, ni mtoto wako, please.
Don't talk of a pregnancy. Huyu sio mtoto wangu.
Ni mtoto wako, ni mtoto wako.
Even na hata nashuku hawa watoto wengine wawili. Nashuku hata watoto wengine.
Sasa ni nini umeniletea hapa serious mbele ya hapa?
Nashuku hawa watoto wengine wawili sio wangu.
We can go home and talk about everything.
No, there's nothing to talk about.
Please. Please forgive me.
Nothing to talk about.
Please forgive me. Unataka sasa nifanye nini? Sasa si unaona comrade, this is what you are doing.
Nina, bro, mimi nitamfanya kitu mbaya. Nitamfanya kitu mbaya.
Tuende tukaongelele, please forgive me.
Don't touch me. Nitakufanya kitu mbaya.
Forgive me.
No.
Unataka nifanye nini? We can go and explain.
Kwani wewe?
Kuna mambo mengi kuna
Uko na how many husbands wenye umeleta hata
Wewe, how many
Can you stop
kwa nyumba?
husbands do you have?
talking here? I'm talking to my husband.
How many husbands do you have?
Wewe ndio umeleta hizi shida zote.
Wewe uko na wanaume wangapi?
Mimi nakupenda tu wewe baby. I really love you.
Don't touch. Mwana wa kwanza ni kama wewe unipendi.
Please.
You don't love me. You don't love me. Kama unaweza nifanyia haya mambo yote. Bro, for the sake of my peace na ya familia na my children, I have nothing to do with this woman. I have nothing to do with you. Na kwanza usinifuate.
You can go home and explain. Nitaenda kukuambia kila kitu.
Usinifuate nyumbani.
Nitakuambia kila kitu baby.
Please.
I'm sorry, I'm sorry.
Nimekwambia don't follow me.
Ni vile tu hujanipatia time.
Unajua nakumbuka na
Hujanipatia time ya kwenda ukae na mimi. You're always busy.
unaona huyu mwanamke huyu.
You see baby, you're always busy at work.
Huyu mwanamke.
You are living.
Si nimekwambia ni nurse. I paid for her course. Mimi tulipatana naye after amemaliza form 4. I knew her before hata amalize form 4. Baada ya kumaliza form 4, si ndio wakakosa pesa. Did you go, ulienda course? Mama, wazazi wako walikulipia course? Kwa nini hawakulipa course?
Juu hakukuwa na pesa.
They didn't have money. So mimi nikaenda cadet. So after graduation, hata wakati wa graduation she was there. Kuna ile pesa nilikuwa nimeaccumulate. So I took the money nikamlipia course. I didn't know that nilikuwa napatia a prostitute, yani nilikuwa nalipia prostitute course.
Baby, now you're calling me a prostitute.
Yeah. You are a prostitute because if you can be, you have how many husbands do you have?
Why are you calling me a prostitute? I only love you. And you know that.
How many husbands do you have?
I only have you, baby. I've only made a mistake and I'm sorry.
No, but simu yako inaonyesha the worst thing.
I'm willing to apologize. I'm willing to apologize. We can talk it out.
Mimi hata sikuwa najua brother.
We can talk it out.
Mimi sikuwa najua Nairobi kuna stripper clubs. Mimi nilikuwa nazionea kwa movie. So even you know the strippers clubs. Mimi nilikuwa najua that one is a movie. You are shameless.
So wewe kama bwana amekuja anaambia huyo jamaa uko around.
You are shameless. You are shameless. Don't touch me. You are shameless.
Sorry, baby. I'm sorry.
Mimi naona I think letting you go will be the best option kwa sababu mimi tukikaa naye naweza kuua.
Hebu kumbuka kule tumetoka. Hebu kumbuka kule tumetoka.
Mimi tukikaa naye naweza mimi naweza kuua.
Just think about our kids.
Na,
Just think about our kids. Just forgive me. Twende nyumbani tukaongelele. There's a lot you don't know about me, baby.
there is nothing to talk about.
Please.
There is nothing to talk about.
We go home, sit down and talk about.
There is nothing to talk about.
Kuna mengine mengi unijui baby.
Mimi na yeye hatuwezi ongea.
Twende tu nisikilize.
Mimi nimemaliza kuongea na yeye. If you can do that,
Give me time to explain myself.
how shameless is your family? Na hata baba yako kumbe alikuwa najua you have so nimefanya kama our marriage kama biashara. So he's providing, I'm providing. He has even paid the rent. Kwani hizo pesa nakupatia za rent zinaendanga wapi? If the guy is paying the rent, to make it worse, unamleta kwa kitanda yangu. Our matrimonial bed. Then you are crying here. You have crocodile tears. You are crying, asking for forgiveness. You shameless. Sijui hata naweza kufanyia nini. Bro, mimi naona tu niende. Huyu nikikaa hapa na don't touch me. Nikikaa hapa naweza
Sasa angalia umefanya nini?
Ameniambia ni nyamaza. Na si hata wewe una circulate two husbands surely.
Angalia umenifanyia nini sasa? You're the cause of breaking my marriage. Are you happy now?
Enda tu muombe apology. Maybe atakusikia. Two husbands. Same house, same rent. Fear this gender, man. Fear, fear kabisa. Ikatie tu hiyo kitu. Eh?